Hapa hakuna ubabe, bali mahusiano mema kati yao mwajiri na watendakazi. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii amewaandalia watumishi waliobakiza muda kidogo wa kustafu mafunzo ya kuishi vyema baada ya kustafu, ambapo watoa mada ni benki ya NMB, NSSF na wakufunzi wengine waliofika eneo hili, akiwemo mkuu wa wilaya hii ndugu Dunstan Kyobya.
Mimi nafurahi siku ya leo kwa sababu kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu kuna majembe yanafikiria watumishi kama mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Tumpongeze sana. Lakini tuna watu wasikivu, wafanyabiashara wazuri, wataalamu kama NMB kupitia kwa Janet na timu yake. Hongereni sana. Haya ndio mahusiano ambayo huwa nayataka nazungumza kwamba unaangalia biashara lakini unaangalia jamii inayokuzunguka na unafaidika. Niwaombe watu wa NMB, hawa ni wateja wenu, hawa ni mabalozi wenu, hawa wanafahamu changamoto za huduma zilizopo katika kila eneo ambalo wanatokea. Sasa lazima muwaweke kama mabalozi, wafunguleni wakala katika maeneo ya biashara, katika maeneo yao, kwani kuna tatizo? Ikiwa watu 32 kila mtu anakuwa na kibanda chake cha wakala, sana kwani wakala tu kipato. Utekelezaji na usimamizi wa ukamilifu wa ile hospitali usingekamilika kama tusingepata mkurugenzi. Hongera sana Erika na washiriki wako wote waliokuwepo, kwa sababu silikuwa na changamoto zilikuwepo mpaka tunakimbizana, lakini na mkurugenzi ambaye anajua nini anakifanya, ana watumishi waliopo, ingawa wengine walikuwa wanazembea zembea, ingawa wameanza kubadilika badilika. Moto wa huyu mkurugenzi sio wa kawaida. Lakini mahusiano haya, kwani NMB hawakuwepo miaka yote? Kwani ianze sasa hivi? Si walikuwepo? Kwani washakataa? Janet alikuwepo, Romana alikuwepo, Derek alikuwepo, Job alikuwepo. Kwa nini hawakuwaitwa? Kwa nini waitwe sasa hivi? Ni utashi wa mtu aliyeko madarakani. Mazuri. Nyie watumishi mnatakiwa mjivunie haya na mtambue mna kiongozi ambaye anawathamini, anawaheshimu, anawapenda na anataka mfanikiwe zaidi, lakini muone mazuri katika halmashauri yetu ya wilaya. Tutahakikisha tunabadilisha halmashauri yetu. Hatujawahi kuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6. Haijawahi kuwepo toka halmashauri ya wilaya ianzishwe. Ilichangwa bilioni 1 kujenga hii sekondari. Sasa bilioni 1 ilishindwa kuongeza mabweni kweli? Wakati sasa tuna force account ziliendaga wapi? Msiniulize hayo maswali. Tafungua maboksi ambayo siwezi kuyafunga tena. Lakini kupitia nguvu ya mkurugenzi na idara yake ya elimu, jana hii shule imebadilisha jina kuitwa kutoka Sabodo Sekondari na kuitwa Sabodo High School. Usajili umekamilika, mabweni yapo kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu hapa kidato cha 5 na cha 6. Ni shule ya kwanza katika halmashauri ya wilaya yenye kata 21, vijiji 110, vitongoji 756, vitongoji 433 kuwa na high school. Hongereni sana. Nikupongeze mwalimu ambaye umefundisha hapa kwa muda mrefu, ingawa umestaafu, lakini ameona bora akuite leo. Unafurahi matunda ya Sabodo High School. Sasa mkurugenzi, ile zoezi letu la kupaka rangi ukumbi uwe na hadhi, naona kama vile haijakamilika bado. Ndio ukumbi wetu, sio? Unaweza na bweni tena kuliangalia. Unaweza kaita watu CRDB wakaja nani NMB wakaja wakakupakia hapa na nani. Lakini ndio ukumbi wetu wa halmashauri. Haya, umeona? Lakini tunajivunia, si ndio? Watoto wetu watapata sehemu ya kusoma na kulala. Malengo yetu, tunataka shule ya sekondari ya Tangazo iwe high school. Tunataka shule ya sekondari ya Mahurunga ambayo iko tayari iwe high school. Kwanza mwenyekiti wa halmashauri anatoka Mahurunga. Tunataka iwe high school. Tunataka shule ya sekondari ya Mango Pacha 4 iwe high school. Lengo letu ndani ya muda mfupi, mwaka mmoja mpaka miwili, tunataka tuwe na high school kama 4 hivi. Uwezo tunao, nia tunayo na wataalamu mpo, na mtuendelee kutuombea tuendelee kuwepo.
Mkurugenzi Erica Yegela ambaye ni mwajiri wa watendakazi hawa anaeleza wajibu wake.
Nitoe utambuzi wa mimi wajibu wangu nini kwenu na ninyi wajibu wenu nini kwangu, si ndivyo? Na hii ni wastaafu wote wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara DC waliobakiza mwaka mmoja kushuka chini. Hatujabagua. Utakuta madaktari, utakuta manesi, utakuta walimu, utakuta maafisa kilimo, utakuta uvuvi, utumishi, wote wako humu. Hatukubagua. Na nafikiri hili kwao litakuwa ni jambo la mwanzo, na sisi tuwathibitishie hatutakomea hapa. Tutazidi kuitoa hii elimu na tutawaomba ninyi NMB tuweze kushirikiana, kwa sababu mwanzo wa safari ndio hatua. Lakini nilikuwa na maneno machache kwenu ninyi wastaafu. La kwanza kabisa, kabla ya kustaafu kwako utoe notisi ya kustaafu. Hata wewe uliyebakiza mwaka, ukifika kabla ya miezi 6, toa notisi ya kustaafu. Unaandika kwamba mimi mtumishi natarajia kufanya nini? Kustaafu. Na mimi mwajiri nitakukubalia na nitakuomba uwasilishe vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nitakuomba uwasilishe barua yako ya ajira. Barua ya ajira nikimaanisha ile ya kwako ya first appointment. Kama kakaangu Hassan kule aliajiriwa kabla ya TUMITA, kipindi kile serikali za mitaa mwaka 1984 hazijaanza. Sasa kwako na kutolea mfano kaka Hussein, si kwa ubaya. Natoa mfano kwa sababu wewe ni mkongwe na uliajiriwa kabla hata ya serikali za mitaa. Unatakiwa tuone barua yako ile ya ajira na namna ulivyohamishiwa kwenye serikali za mitaa, au kama ilikukuta kule kule, basi barua yako tuione ya first appointment kwenye eneo ulilokuwa ukifanya kazi. Pili, barua zenu za kuthibitishwa kazini. Kama kuna mstaafu yoyote humu ndani ambaye leo tunaendeshana naye mafunzo hana barua ya kuthibitishwa kazini na hajawahi kuipata, alete taarifa kwa maandishi ili taratibu zikae sawa. Nimefurahi mmejua umuhimu wa mkuu wa idara ya utawala na utumishi. Mmesema kabisa, oh, mimi nitaenda kuripoti pale. Ni kweli kabisa, lakini jikague, uwe na hiko kitu. Kingine, uwe na barua ya cheo chako cha mwisho. Kama umeipoteza itafute, ukipata nafasi njoo uombe wakutolee kopi kwenye faili lako lililoko ofisini, si kosa, ili uwe nazo zisikusumbue kipindi ukiwa nyumbani. Tunaelewana viongozi?
Kupata kazi, si ndio? Hawakupata kazi na hawakupata heshima ya kuajiriwa. Kwa hiyo nyinyi mmeweza kuwa na heshima hii ya kuajiriwa, ni wakati wenu wa kujidai na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwafikisha mahali hapa. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, na ndio maana na hata na sisi tulipopata taarifa hii, mkurugenzi akasema anataka awe na haya mafunzo, sisi tukamwambia hayo mafunzo sisi namba 1 tutakuja tutashirikiana na wewe kwa namna yoyote ile. Na si tu kwamba tunashirikiana naye kwa sababu mkurugenzi Dada Erika hapa ni rafiki yetu au nini, hapana. Ni kwa sababu pia sisi benki ya NMB tunawajibika katika jamii inayotuzunguka, na uwajibikaji wetu ndio kama huu. Tunatambua kwamba wapo wastaafu ambao kabla ya kustaafu au baada ya kustaafu wamepoteza mafao yao pasipo wao kujua hata wamepoteza potezaje. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawana taarifa sahihi ya namna gani ya kuishi kabla, siku chache kabla ya kustaafu au baada ya kustaafu aweze kuishi namna gani. Kuna mwingine imebaki mwaka mmoja au miaka miwili tayari Ile hela yake yote ni kama ameshaiweka rehani na hana chochote. Na kwa nini? Kwa sababu pia wapo watu ambao hawana nia njema, wao wanataka kupata pesa za haraka haraka ambazo hawajazitolea jasho. Wanawadanganya watu kwa kuwarubuni, na ndio maana matapeli wapo, si ndio jamani? Wanakuja wanakutapeli, si tutafanya hivi, tufanye biashara hii, tufanye vipi? Wengine wanawekewa mpaka na bodyguard. Wewe hujawahi kupata bodyguard, si ndio? Saa hizi kuna mtu ana bodyguard, anatembea na wewe vizuri, anakufanyaje, anaenda hivi. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba wewe huongei na watu wengine. Saa zote ukinani wapo, tufanye hivi. Mtu anatumakuta wengine wanazunguka na taksi. Sasa siku zote alikuwa anapanda daladala. Sasa hivi kwa sababu amenani anaanza kuzunguka na taksi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Ijumaa, tarehe 1 mpaka kuna hela hapo.
Kwa hiyo na sisi tuepuke kuanzisha vitu vipya tusivyovijua. Pesa yako ni bora ikakaa kwenye akaunti ukawa unaiona, utakuwa na amani kuliko kuichukua pesa ukaitia sehemu ambako uamini kama kesho itarudi. Unaweza ukakuta umefikia maamuzi mazito ambayo ulikuwa utegemea maishani mwako kama unaweza ukachukua.
Vile vile nimshukuru mkurugenzi mtendaji kwa kuandaa haya mafunzo ambayo kwa kweli katika halmashauri yetu hayajawahi kutokea. Lakini vile vile niwashukuru sana wenzetu wadau wakubwa NMB, kwa sababu bila wao nafikiri hapa sisi tusingekuwepo. Kwa hiyo na wao tunawashukuru sana. Lakini ndugu zangu wastaafu watarajiwa, mkuu wa wilaya hapa ametoa maneno matamu sana ambayo ni angalizo kwetu. Vile vile wazungu wanaita ni vision kwetu sisi. Naomba aliyotoa mkuu wa wilaya tuyasikilize sana, aliyozungumza mkuu wa wilaya tuyazingatie. Mimi sijaona katika wilaya toka nimeanza kazi mwaka 1984 wanaitwa wastaafu waje kufundishwa jinsi ya kuweza kuishi maisha yao. Kwa kweli mimi
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.